Serikali imeendelea kuboresha soko la Mabibo lililopo manispaa ya Ubungo jijini Dar es Salaam, kwani ni soko ambalo linahudumia wananchi walio wengi kutoka ndani na nje ya nchi ya Tanzania, huku swala la usafi na ulinzi vikizidi kuimarishwa hususan katika kipindi hiki cha sikukuu ya Pasaka. Akizungumza na waandishi wa habari, mwenyekiti wa kitengo cha viazi na vitunguu katika soko hilo la Mabibo, Mwinyi Mshumu Mohamed, ameomba wananchi kulitumia soko hilo katika kununua bidhaa mbalimbali, huku akisisitiza kuwa bei ya bidhaa haijapanda kutokana na sikukuu ya Pasaka, hivyo jitokeze kwa wingi kununua bidhaa mbalimbali.
Soko letu lina amani na ulinzi. Katika masoko ya Dar es Salaam tunaona soko letu linafanya biashara vizuri, watu ni wengi. Katika mazingira ya ulinzi wa usalama tuna mgambo, tuna shirikishi, wanafanya kazi kwa kushirikiana. Lakini pia serikali inatusisitiza tuuze vitu bei rafiki kama soko, tunasimamia hiyo haki kama viongozi wa soko. Lakini kubwa zaidi nadhani mmetembea ndugu waandishi wa habari ya soko letu, mmeliona. Soko letu ni nzuri, lina ubora, ni kubwa. Ni mambo madogo madogo tu ambavyo yanahitajika kuendelezwa kisoko zaidi na pia yanaendewa. Ushauri wangu, wateja waje kwa wingi. Bidhaa ni bei rafiki ambao ndio wateja wenyewe hao hao. Lakini pia kwa wafanyabiashara, huu ndio wakati wa kuleta biashara kwa sababu vitu vinalika kwa kasi sana sokoni, vinalika kwa wingi sana. Sasa sijajua kwa upande wa masoko mengine biashara zikoje, lakini kwa soko letu biashara zinaendelea vizuri. Nadhani kila sasa hivi Tanzania kila mtu anajua mazingira ni muhimu, mazingira ni usafi. Swala la usafi, kuna sehemu za kutupa takataka. Inapotokea mtu anakaraba akashika kitu chochote ambacho inaweza kutupika, kuna maeneo ambayo ya kutupa madasbini takataka. Tunaomba tu wateja wetu wazingatie hayo mambo.
Mwenyekiti huyo ameeleza namna ambavyo kupanda kwa mafuta ulivyoathiri uingizwaji wa bidhaa katika soko hilo kutokana na watu wenye magari kupandisha bei ya kubeba bidhaa kutoka maeneo mbalimbali.
Athari ipo kwa wafanyabiashara ambao mimi mwenyewe ni mwenyekiti, ni dalali, pia ni mfanyabiashara, nazijua hizo changamoto vizuri, kwamba sasa hivi gari ambayo tulikuwa tunapakia sisi zamani, kwa mfano kuna sehemu moja inaitwa Ujuni, milioni 3, milioni 3 200,000, sasa hivi tunapakia milioni 3 800,000, milioni 3 700,000. Ni ongezeko la nauli kubwa kwa mfanyabiashara. Tegemea kwamba mfanyabiashara huyo anaponunua biashara au kutafuta chombo cha usafirishaji katika gharama iliyoongezeka kwenye mafuta, tegemea tukifika sokoni lazima bei zikazwe, vitu viuzwe kwa bei ya juu kufidia gharama mafuta. Sababu mafuta sasa hivi kwa gari kubwa yanagharimu milioni na kwa sasa hivi. Kwa hiyo unaponunua biashara kupakia kwenye gari, ukifika Dar es Salaam utakuta mwenye gari naye hapati. Kwa hiyo inamlazimu aongeze bei ili akija Dar es Salaam aambulie. Kwa hiyo inaathiri pande zote, iwe kwa mlaji, iwe kwa ambaye mwenye kipando msafirishaji, iwe kwa wananchi, kwa manunuzi. Hivi vitu kwa wale sasa hivi havipingiki kwa kiukweli.
Kwa upande wake, katibu wa soko hilo kitengo cha vitunguu na viazi, Abushiri Ilala, amesema kama viongozi wameimarisha amani, umoja na mshikamano ili kuongeza tija na ufanisi katika biashara zao.
Katika soko letu tuna ushirikiano wa vitengo vyote, tuna vitengo sita. Kuna soko zima lina vitengo sita. Kuna kitengo cha viazi na vitunguu, kuna kitengo cha ndizi, kuna kitengo cha nyanya, kuna mamalishe, kuna mboga mboga, kuna matunda. Kwa hiyo vitengo vyote hivi tunafanya kazi kwa pamoja kama timu, ukiwa na ushirikiano kwa pamoja. Linapotokea jambo ambalo linahusu soko, tunasimama kama timu moja. Hakuna hatubaguani, labda huyu anatoka kitengo hiki, huyu hiki, hapana. Tunakuwa timu moja ambayo ni ya soko zima la Mabibo. Na maboresho, serikali nafikiri inaendelea kuliboresha soko na tayari kwa mwaka huu wa fedha 2025/26 tayari bajeti ya soko hili nafikiri itakuwa iko tayari. Kwa hiyo muda wowote soko litabadilika kwenye haya mazingira mnayoyaona, litakuwa kwenye mazingira mengine ambayo ni mazuri zaidi. Kwa hiyo soko litakuwa vizuri, serikali inaendelea kujitahidi kuliboresha, litaendelea kuboreka, litakuwa soko la kisasa zaidi. Swala la amani hapa hakuna tatizo, soko lina amani kabisa.
Kama kuna mtu anasema basi soko la Mabibo, kuna watu walikuwa wanasema soko la Mabibo halina amani, halitawaliki. Ni soko ambalo liko vizuri, lina amani, lina ushirikiano, wafanyabiashara wanashirikiana, viongozi wanashirikiana. Pia serikali sasa imejaribu kulitolea macho, ndio maana nasema serikali iko kwenye kuliboresha zaidi.